Namna kwingineko, hali ya usalama inatarajiwa kuimarika zaidi katika eneo bunge la Sabatia, kaunti ya Vihiga, baada ya naibu kamishna wa eneo bunge hilo Festus Munyao kufanya kikao pamoja na machifu na manaibu wao dhidi ya kukabiliana na wahalifu. Jacob Macheso ni mwanahabari wa Runinga Magharibi.
Akizungumza katika makao makuu ya afisi za idara ya usalama katika eneo la Sabatia, Munyao amedokeza kwamba ushirikiano huo utasaidia pakubwa kupunguza visa vya ukosefu wa usalama.
And he also concerned the gambling of the lotto boxes, which is also permeating our shopping centers here and there. And they have no control. Every other person can move in and do the gambling. And this is becoming very dangerous because children are doing gambling, mature people are doing gambling, and nobody is asking the source of the money which people are gambling.
Mbali na hayo, amewataka machifu hao kuhakikisha wanatumia mamlaka yao kwa njia ipasavyo wakati wanapotatua mizozo ya ardhi katika maeneo yao ya utawala.
And over years, people have not done succession of these lands to transfer to the living people. And the process, people keep on selling the same lands to new buyers without documents, they sell them without documents, and it is causing crisis within the families. So we are urging the chiefs to do, through their barazas, to urge the community to do succession of the ancestral lands so that the people are living can have titles by their names.
Wakati huo huo, wasimamizi wa misitu katika kaunti ya Vihiga wamedokeza kuwa wanakumbana na changamoto zisizo haba kati ya majirani kuhusiana na upanzi wa miti kwenye mipaka.
This issue of boundary cases. Mtu anapanda miti yake kwa boundary. The trees inatakana iwe miguu 3 kutoka kwa boundary. Lakini sawa, when it comes to the ground, totally different. Unapata mtu ako na shamba point moja, akiingia miguu 3 ashafika kwa nyumba. So inakuwa ni ngumu na advice.
Vilevile, uongozi wa idara inayosimamia vyuo vya anuwai umetoa wito kwa wazazi kupeleka wanao kwenye vyuo hivyo kwa lengo la kupata mafunzo ya kuwasaidia kujikimu kimaisha, idara hiyo ikidokeza kuwa hivi karibuni itaanza kuajiri walimu kwenye vyuo hivyo ambao awali walitumia vyuo hivyo kielimu.
So tumesema in future wakati tuna recruit walimu wakuja kufunza TVET, tunachukua wale ambao wamepitia wapi? TVET. Yeah, wako wengi sana sasa hii wanang'ang'ana kujifunza, sijui kama ni wa electrical wanajifunza, hawajui hata thermal overload, hawajui hata contactor, hawajui nini, wanaenda sasa kwa
Nikiripotia runinga ya Magharibi, mimi ni Jacob Macheso.